Swali lake la pili amezungumzia kwamba kuna matatizo ya akili yameongezeka duniani, lakini vile vile hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kweli yameongezeka. Swala sio kuongeza idadi ya hospitali, lakini ni kuangalia visababishi ambavyo vinapelekea watu kupata matatizo hayo viweze kutatuliwa. Lakini vile vile sio tu kujenga hospitali maalum kwa ajili ya hiyo, lakini ni kuintegrate hizi huduma kwenye huduma zingine mpaka kushuka chini. Kwa hiyo ni utaratibu wa rais wetu ameshaelekeza kwamba hospitali zote zianze, na nilianza na Kigoma. Kama uliangalia kwenye vyombo vya habari kulikuwa na wataalamu wa afya ya akili, na wale wataalamu wa afya ya akili tukaanza kuelekeza kwamba waanze sasa kutengewa bajeti na zile ofisi zao zipewe bajeti ya kutosha ili waweze kufanya kazi zao na kushuka chini mpaka kwenye vituo vya afya. Na hata unapoona CT scan zimesambazwa kwenye hospitali zote za mkoa. Wakati mwingine wagonjwa wa akili wamekuwa wakitibiwa kwa kuangalia dalili zao tu, lakini sasa tunataka kwenda kuwaangalia kabisa, kwa sababu wanaweza wote wanaonyesha dalili zinazofanana, lakini visababishi vikao tofauti. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye level ya kupiga CT scan za ubongo ili kila mmoja aweze kutibiwa kwa namna ambavyo ana tatizo lake. Asante sana.